Wale ambao wanafikiri kanisani ndiko korona inakopatikana. Sisi tunazingatia tahadhari zote na tunawakumbusha washarika, fuateni maelekezo yote ya serikali, tahadhari zote zingatieni, msikusanyike mahali ambapo hutakiwi kukusanyika bila sababu. Lakini hata ukikusanyika, vaa barakoa yako, kama una maji, kama una sanitizer, kama una kinga yoyote ifanye, lakini amini kwamba uzima wako uko mikononi mwa Mungu, kwa sababu ni wengi ambao wamekufa sio kwa korona, wengine wamekufa kwa kisukari, wengine wamekufa kwa pressure, wengine wamekufa kwa ajali, wengine wamekufa, wengine tumeambiwa walikuwa wamejifungia ndani, wameweka jiko la mkaa, wamekufa kwa sababu ya ile hewa uchafu kutoka kwenye mkaa. Hawana korona lakini wamekufa kwa mkaa. Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe kuwa mikononi mwa Mungu, sio kuwa kwenye mikono ya tahadhari nyingi. Unaweza ukachukua tahadhari nyingi, lakini kama uko mikononi mwa Mungu ni kazi bure. Usiache kumtukuza Mungu wako wala usiache kumwabudu Mungu wako. Kwa hiyo nisisitize tena, chukua tahadhari zote, fuata maelekezo yote ambayo serikali inasema, lakini usiache kwenda kwenye ibada. Karibuni sana siku ya Jumapili, lakini katika siku zote ambazo zina ibada, watu wanakusanyika kumwabudu Mungu, usiache kwenda kwenye ibada. Nenda kwenye ibada, muombe Mungu wako, tukuze Mungu wako, muabudu Mungu wako na umuombe Mungu ili akulinde, akuondolee hofu. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akuondolee hofu.